Nianza tu hapo kwa watoto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, machungu ni uchungu kwa kila mtu, yani uchungu ni uchungu kwa kila mtu, na kila mtu anataka haki. Mwenye mtoto wake alichomwa anataka haki. Pia mtoto pia mwenye alichoma wale mama yake anataka haki, na zote ni uchungu, lakini uchungu zaidi ni ule mwenye alichoma. Kisu ni ile ile tu. Serikali venye mumekata ni final, ni uchungu wa kila mtu. Sasa usione sasa ati sasa mwenye mtoto wake alichomeka, sasa amekaa kwa TV ana watch ati wale watoto wenye alichoma watoto wake wametolewa warudi home. Hiyo ni uongo bwana, ni uchungu kwa kila mtu. Kama wewe ni mzazi na uko hapa, huwezi sema ati sasa wale watoto wenye walichoma wenzao ati sasa ni mzuri. Hapana, serikali kitu mumekata ni final juu mtoto mule, yani mtoto venye wamlea ndio anakuwa akuwa mkubwa. Kama wewe uko na mtoto, lea mtoto wako vizuri. Mimi niko na ndugu yetu last born yetu, I think mama yetu alikuwa anatupiga viboko mbaya, lakini saa hii hakuna kitu, wafanyi kila kitu, wanafanya kitu wanataka juu ya kiboko. Hakuna penye mwalimu na mtoto watakaa chini waongee, wanaongea nini? Mwalimu wewe na mtoto ni kiboko, mtoto apewe discipline. Watoto wa siku hizi wachapwi, akichapwa pop amekunja ngumi, anataka kupiga watoto, anataka kupiga mwalimu. Sijui sisi ndio walikuwa wajinga zaidi wakati tulikuwa tunasoma. Wasahii anakung'oa mtoto, anakung'oa meno, ani mtoto wa shule.
Lazima arekebishwe.
So serikali,
Duka anaenda ananunua chapa.
anagoi serikali, tafadhali, tafadhali, hii mama umekuja ati mtoto ndiye ako na sheria kushinda mwalimu, kushinda mzazi wake, hiyo ni uongo. Ni mama ama baba, mwalimu, mtoto last, na apigwe viboko yangu shuleni, achapwe mwalimu yoyote penye mtoto wangu anasoma, akikosa hapana, umeambia mimi chini viboko 18
Na kila mtu afundishe mtoto wake.
wachapwe, ndio akuwe na discipline. Angagodhogi ndio akuwe na discipline.